Ya Farao. Sasa kwa muda mrefu wamekuwa wakiliongoza kundi la wana wa Israeli, na hawa watu watatu wakakusanyana pamoja na wengine wenye ushawishi wasimame kinyume na Musa na Haruni, wateule wa Mungu. Bwana asifiwe. Haya, wanasema inatosha. Kwa nini kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana? Musa aliposikia maneno haya akapomoka kifudifudi. Haleluya. Naomba nirudie kwa faida ya watu wanaotufuatilia kupitia mitandao. Musa ni uchaguzi wa Mungu kuliongoza kundi. Haruni amechaguliwa amsaidie katika kazi ya kuliongoza kundi kuelekea wapi? Nchi ya ahadi, Kanaani. Hawa watu wameinuka kinyume cha Musa na Haruni. Wanamwambia kwa nini kujitukuza? Maana katikati ya kusanyiko tuna uwezo wa kumsikia Mungu wote. Mbona wote tuna vipawa? Mbona Mungu anasema na kila mtu? Mbona Mungu anaweza akaongea na mimi? Haleluya. Mbona kuna watu tunaona maono? Kwa nini wewe ujitukuze kama kiongozi wa cell group? Kwani wewe ni nani? Maandiko yanasema hivi, mstari ule wa 4, Musa aliposikia maneno haya akapomoka kifudifudi, kisha akanena na Kora na mkutano wake wote, akawaambia, asubuhi Bwana ataonyesha ni kina nani walio wake, kisha ni nani aliye mtakatifu, tena ni nani atakayemkaribisha kwake, maana yeye atakayemchagua ndiye atakayemsongeza kwake. Sasa nataka uangalie mahusiano kati ya Musa na Mungu yalivyo. Angalia usemi wa maneno yake. Ana uhakika kwamba kesho asubuhi Mungu atatofautisha. Wiki iliyopita tulijifunza namna ya kupokea kutoka kwa Mungu. Sasa nataka umwangalie pia Musa pamoja na hawa watu. Haleluya. Musa ana uhakika kwamba Mungu asubuhi atafanya jambo. Akawaambia hivi, mstari wa 6, fanyeni neno hili, twaeni vyetezo ninyi Kora na mkutano wake wote, vitieni na moto, mkaweke na uvumba juu yake mbele za Bwana kesho. Kisha itakuwa ya kwamba mtu Bwana atakayemchagua yeye atakuwa mtakatifu. Inawatosha ninyi, enyi wana wa Lawi. Musa akamwambia Kora, sikilizeni basi enyi wana wa Lawi. Je, mwaona kuwa ni jambo dogo kwenu kuwa Mungu wa Israel amewatenga ninyi na mkutano wa Israel ili apate kuwakaribisha kwake, ili mfanye utumishi wa maskani ya Bwana na kusimama mbele ya mkutano ili kuwatumikia? Tena ya kuwa amekuleta uwe karibu na ndugu zako wote wana wa Lawi pamoja nawe. Nanyi je, mwataka na ukuhani pia? Haleluya. Kwa sababu hii wewe na mkutano wako wote mmekusanyika kinyume cha Bwana. Na Haruni, je, yeye ni nani hata mkamnung'unikia? Bwana asifiwe. Sasa ili uweze kuelewa ni kwamba Kora ni uzao wa Lawi. Lawi ni jamii ya watu waliotengwa na Mungu kwa ajili ya kutumika katika maskani ya Bwana. Hakuna mtu aliyefanya kikao na Mungu kwamba Mungu amchague Musa. Hakuna. Alifanya maamuzi hayo Mungu kama Mungu. Na hakuna mtu aliyemshirikisha Mungu kwamba mchague Haruni, alimchagua yeye. Vivyo hivyo jamii ya Walawi, wana Walawi hawa walichaguliwa kwa ajili ya utumishi wa maskani ya Bwana kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. That is what I want you to understand. Na hicho ndicho nachotaka ukielewe na kukiona hapa. Ndio maana Musa anawahoji, Mmeona ni jambo dogo kuchaguliwa kutumika kwenye maskani ya Bwana, na jambo la ukuhani pia mnalitaka. Kwa nini amesema ukuhani? Kwa sababu Haruni uzao wake umetengwa kwa ajili ya ukuhani. Manake wanasimama kati ya Mungu na watu kwa ajili ya upatanisho. Wanapokosea, Haruni na jamii ya uzao wake ndio wanaosimama kama makuhani mbele za Mungu. Na Musa ndiye aliyechaguliwa. Bwana asifiwe. Mnanielewa? Mnanifuata taratibu? Muulize jirani yako, unaelewa? Kwa maana yake hao wameona Musa anafaidi sana. Mbona Musa anajitukuza sana? Yaani yeye kila kitu, kesi tumpe yeye, maamuzi afanye yeye. Wingu likishuka amsikilize yeye Mungu. Amejichagua. Kachaguliwa na Bwana. Lakini nachotaka ukione ni kwamba waliokuja kinyume naye ni watu wenye sifa, watu waliochaguliwa na jamii, viongozi wa familia, viongozi wa makundi yao. Manake ni watu ambao sio tu wa kawaida, ni watu wenye uelewa, watu smart. Sasa nikwambie, it's possible hata watu walio smart kwenda kinyume na kazi ya Mungu, kwa sababu hekima ya mwanadamu ni upumbavu mbele za Mungu. Haleluya. Hayo ni maandiko nimesema. Hekima ya wanadamu ni upumbavu mbele za Mungu. Kwa hiyo wao waliona kwamba kwa nini na sisi tusikae kwenye nafasi hiyo? Kwa lugha nyingine, ndugu, Mungu ni wa utaratibu. Anaamua kile anachokiamua. Anambariki anayetaka kumbariki. Anamuinua anayetaka kumuinua. Anamrehemu anayetaka kumrehemu. Haleluya. Mkiwa mnasema sema amina, anapata na nguvu kidogo. Msikae kimya sana, nakuwa mko serious sana. Maandiko yanasema hivi. Sikiliza mstari wa 12. Uone hao watu. Unajua ukiwa na mamlaka fulani, ukiwa na nafasi fulani hivi kwenye jamii, jiangalie ukiwa unaanza kuona kana kwamba Mungu anakutumia pia, kuna kitu kinaweza kikaibuka kinaitwa kiburi. Musa anatuma. Musa ni kiongozi. Musa ni kiongozi. Leo tunaweza tukasema labda ni kiongozi wa kanisa, lakini anaongoza jamii kubwa ya watu. Anatuma na kila mmoja anamfahamu. Anatuma agizo, anasema hivi: kisha Musa akatuma kuwaita Dathani na Abiramu. Sasa Abiramu, kumbuka, sio ukoo wa Lawi, ni familia, lakini sio ukoo wa Lawi. Ndio maana alianza kuzungumza na nani? Na Kora ambaye ni jamii ya Lawi. Haya, sikiliza, maandiko yanasema hivi. Musa akatuma kuwaita Dathani na Abiramu wana wa Eliabu, nao wakasema hatuji sisi. Umeiona hiyo? Hatuji, yani maana yake hunifanyi lolote, siji. Asikiliza anachokisema. Anasema hivi. Tuko wapi pale? Mstari wa 10 na ngapi? 12. Hatuji sisi. Tumemaliza, si ndio? Je, ni jambo dogo wewe kutuleta kutoka nchi iliyojawa na maziwa na asali ili kutuua jangwani? Lakini pamoja na haya wajikuza mwenyewe uwe mkuu juu yetu kabisa. Kisha hukutuleta katika nchi iliyojawa na maziwa na asali, wala hukutupa urithi wa mashamba na mashamba ya mizabibu. Je, unataka kuwatoboa macho watu hawa? Hatuji. What a response kutoka kwa watu ambao Biblia inasema kila mamlaka iliyopo imeamriwa na Mungu. Kitabu cha Waebrania. Kila mamlaka iliyopo imeamriwa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo mamlaka aliyokuwa amepewa Musa ilikuwa inatoka kwa Mungu. Hata agizo la kuwaita walipaswa kusikia. Kuna wengine hapa, kuna mtu mmoja nilimpigia simu Sijui niseme, niko live, sisemi. Haleluya. Lakini watu wanavyo respond, wanavyokuitikia, unasema hivi, mimi ni mchungaji wake ama ni nani yake? Unaona, wanakosa kuheshimu mamlaka ambayo Mungu ameiweka. Wanadhani wamekuzidi fedha, wanadhani wamekuzidi vyeo, wanadhani wamekuzidi taaluma, wanadhani wamekuzidi neema, wamekuzidi vipawa na karama. Kwa wakizungumza na wewe wanasahau kwamba ulipo hapo sio kwamba umejiweka, ni Mungu amekuweka. Ndio maana nafsi, kwani nyinyi nyote si ni watu wazima? Kwa nini mmekaa hapa mnasikiliza? Ni kwa sababu Mungu ameweka kitu kwenye nyumba hii na anamchagua mtu wa kuongoza. Anayechagua ni Mungu. Bwana asifiwe. Sasa tunajifunza mambo ya kiroho. Haleluya. Usije ukadhani kwamba sasa pastor leo unafundisha vitu gani? Ni mambo ya kiroho, mambo ya msingi yatakayokusaidia. Hao majamaa wakasema hatuji. Musa kama mwanadamu akakasirika sana. The Bible says akamwambia Bwana, akamwambia nani? Usikubali sadaka yao. Mimi sikutwaa hata punda mmoja kwao, wala sikumuumiza hata mmoja miongoni wao. Kisha Musa akamwambia Kora, wewe na mkuta cheki. Yani Musa ameanza kuongea na Bwana kisha anaenda kwa watu. Na sio kwamba anajiuliza hivi yatakuwa ni mapenzi ya Mungu, atanisikiliza? Usikubali sadaka yao. Alafu amemaliza. Anamwambia sasa sikilizeni, tunafanya hivi. Anawaambia tutakachokifanya. Ila anamwambia Bwana, usikubali nini? Sadaka yao. Kwa hiyo hawa wanazuiliwa kupokea kwa sababu kiongozi ameweka nini? Kigingi mbele za Mungu. Kwamba Mungu huyu asifanikiwe kwanza. Haleluya. Huyu asifanikiwe kwanza. Now, look at the Bible. The Bible says, anasema hivi. Haleluya. Niko mstari wa ngapi? Kisha Musa akamwambia Kora, wewe na mkutano wako wote, iweni hapa mbele ya Bwana kesho, wewe na hao, wewe na wao na Haruni, mkatwae kila mtu chetezo chake na kutia uvumba juu yake, mkavilete mbele za Bwana vyetezo 250. Wewe pia na Haruni, kila mtu na awe na chetezo chake. Basi wakavitwaa kila mtu chetezo chake, wakatia na moto ndani, wakatia na uvumba juu ya moto, na kusimama pale mlangoni pa hema ya kukutania pamoja na Musa na Haruni. Sikiliza, Biblia inasema kisha Kora akakutanisha mkutano wote kinyume chao mlangoni pa hema ya kukutania, na utukufu wa Bwana ukatokea mbele ya mkutano wote. Hapa ndipo tunaposema ndendendenden. Hallelujah. Listen to me. Kwa wale ambao hamuelewi, mnasikia tu chetezo, vyetezo ni nini, uvumba, fukiza moto. Okay, nikurahisishie. Unawaona wenzetu, ndugu zetu, Wakristo wenzetu wa Katoliki, mnaona mapadri wanavyofanyaga na wale vijana wanachokifanya pale mbele. Mnaona vile wanavyopita pale mbele wanafukiza hivi. Mmeelewa? Na waelezea yani maana ya vyetezo. Kwamba wanaweka moto, wanaweka udi, alafu ndivyo ilivyokuwa, na ndio maana wengine bado wanafanya hivyo kwa sababu wamechukua huku. Ilikuwa ni agizo la Bwana. Wewe ujiulizage kwa nini watumishi wanavaaga yale majoho? Ushawahi kujiuliza? Kwa nini Wakeketi wanavaa? Kwa nini sijui wa fulani wanavaa, Wakatoliki wanavaa na makofia fulani, kwa nini? Kila kitu kiko kwenye Biblia. Kwa hiyo kwa sababu ilikuwa ni maagizo ya Bwana kipindi cha Agano la Kale, namna ya kupaingia nyumbani mwa Mungu na namna ya kufanya utumishi. Na ndio maana mahali hapa makanisa mengine hugusi, kwa sababu walikuwa wanagusa watumishi wa Mungu tu, jamii ya wale wanaohudumia.
Kina Haruni. Halafu mle patakatifu pa patakatifu alikuwa anaingia kuhani mkuu mara moja kwa mwaka. Manake mwingine akisogea ambaye ni mgeni anakufa. Ukisogelea kama wewe sio mhusika, you are dead, RIP to you. And you will not rest in peace, trust me. Maana umedondoka nyumbani mwa Bwana, umeenda kinyume. Haleluya. Ndio maana ukisoma Biblia vizuri utagundua kwamba mahali fulani hivi Daudi aliingia kinyume na taratibu, akachukua mikate asiyostahili mtu kuichukua, lakini alikula na watu wake. Bwana asifiwe. Sema uhusiano na Mungu. Haleluya. The Bible says, mmeshaelewa vyetezo, si ndio? Wameambiwa sasa wafukize. Wenye mandate, wenye nisaidie mandate, mamlaka ya kufukiza ni Walawi. Wenye mamlaka ni wakina Haruni. Umeelewa? Uzao wao. Lakini hawa wengine Musa akamwambia chukueni wote. Si mnasema Bwana yuko katikati yetu, wote ni watakatifu, eh? Tujue sasa nani ni mtakatifu. Sasa kwa nini anasema mtakatifu? Mtakatifu ni mtu aliyetengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanatengwa, ndio maana ameuliza, mmeona ni jambo dogo Kora, umeona ni jambo dogo Mungu kuwapa ninyi utumishi wa maskani? Manake mmetengwa kwa ajili ya kazi ya maskani. Kwa lugha nyingine, mashemasi kanisani walikuwa sio tu kazi ndogo, ni wateule. Haleluya. Kuna watu walikuwa wanawekwa magharibi, wengine kaskazini, wengine kusini, wengine mashariki. Kila mmoja ana upande wake, wanawekwa ulinzi. Huyu analinda mara makombe, huyu analinda mabakuli, huyu analinda nguzo. Kila mmoja alikuwa amepewa maagizo na Bwana. Hao watakuwa kwa ulinzi wa hii, hao watasimama hivi. Vitu vyote vya Mungu. Ndio maana chochote kilichokuwa cha Mungu kilikuwa kinatengwa, kinaitwa kitakatifu. Hata wazaliwa wa kwanza. Ndio maana watu walikuwa wanatoa malimbuko. Na malimbuko yameanza kipindi ambapo Mungu aliamua kupiga wana wa Misri kule, mzaliwa wa kwanza. Muda ule ndio alijitengea wazaliwa wa kwanza, akawaweka wakfu kwa ajili yake. Kwa alivyoua wale wazaliwa wa kwanza, kila kilichokuwa kinazaliwa cha kwanza, iwe ni cha mwanadamu ama cha mfugo, kinakuwa ni cha Bwana. Na ndio maana na sisi tunaweka sadaka ya malimbuko kwamba kinachozaliwa kwanza tunakitenga kwa ajili ya Bwana. Hallelujah. Not under the law, but understanding the principle. Sio chini ya sheria, lakini kuelewa kanuni. Bwana asifiwe. Sasa amewakusanya. Baada ya kukusanyika, wamekusanya jamii ya watu wote kinyume na Musa. Ndugu, nikwambie, kuna wakati kama umesimama na Bwana, usijali watu wangapi wako kinyume na wewe. Haijalishi kama ni taifa zima liko kinyume na wewe, kama umesimama kwenye nafasi yako na Mungu, simama pale pale. Maana pindi utakapoamua kusimama ili kuthibitisha, Biblia inasema utukufu wa Mungu ulishuka pale kwenye hema. Sasa mwamuzi wa haki amefika, ndio aamue kati yako wewe unayesimamia kweli ama hao waliosimama walioenda kinyume na wewe. Narudia tena, mwambie jirani yako, Mungu ni wa utaratibu. Sema Mungu ni wa utaratibu. Now angalia, Biblia inasema utukufu wa Bwana ukatokea mbele ya mkutano wote. Wamekutana wapi? Mlangoni pa hema ya kukutania. Kisha Bwana akanena na Musa. Sasa kumbuka, Musa ameshamwambia Mungu usikubali sadaka zao. Haleluya. Anasema hivi, kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuambia, jitengeni ninyi mkaondoke kati ya mkutano huu, ili nipate kuangamiza mara moja. Sasa unatakiwa uelewe ya kwamba hapa Mungu hazungumzii watu 250. Mungu amesimama na Haruni na Musa kinyume na umati wote. Kwa nini? Wale wengine wamejumuishwa kwenye ushawishi wa wale watu 250.
Halo? Halo? Uwe makini nani unamsikiliza. Kuna watu wako kanisani wanaonekana wana ushawishi, lakini je, wamebeba agizo la Bwana kukuongoza? Sababu Mungu ameweka mamlaka husika, anataka uisikilize. Kwa hiyo Mungu amejitokeza, anawaambia Musa na Haruni, jitengeni ninyi na hawa mkutano wote, maana nataka nipite kuangamiza. Musa amewaambia kesho itajulikana ni nani ni wa Bwana, mtakatifu ni nani. Haleluya. Wamesimama kinyume na wewe? Yes. Lakini are you sure Mungu yuko upande wako? Maana akiwa upande wako, utukufu wake lazima ushuke uonekane. Lazima atakuthibitisha. Listen, Mungu yuko tayari kustand with one person anayemtumikia kinyume cha wengi wasiomsikiliza. Unajua ni kwa nini? Si amewafanya watu, anaweza akafanya wengine. Bwana asifiwe. Hawa majamaa wakaingia kwenye mtego, wakabeba vyetezo, wanasema na sisi tunayaweza mambo ya kuswing tu, kuswing tu mbele za Bwana, to swing. Kama kuomba naweza kuomba, kama kusoma neno naweza kusoma neno, kama andiko nayafahamu andiko. Haleluya. Kama kuvaa suti kama mla, hata mimi nashona. Shida ni nini? I can do that. Ambia okay. Mungu anakuambia sio swala la nguo, sio swala la maandiko, sio swala la taaluma, sio swala la uwezo kichwani. Ni swala la kwamba wewe ni mteule, umeteuliwa na Bwana. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, kuna watu mnaruka sasa, mnaenda zaidi yangu, mnasoma tu, mnaangalia chini hivi, mnisubiri. Haleluya. Watu na wako wanasoma hivi, inaenda wapi? Akasema jitengeni ninyi mkaondoke kati ya mkutano huu ili nipate kuangamiza mara moja. Alafu cheki moyo wa kiongozi. Ndio maana Mungu haangalii tu mtu. Kuna watu Mungu akisema yani huyu nataka filisike, ambia ndio Mungu, ndio Mungu, filisike kabisa. Amenichosha sana. Yaani mimi naomba kila siku, nawapigia simu waje kanisani hawaji, wananiahidi waje life group hawaji. Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja na nani? Nitamuomba Mungu aichukue hiyo kazi. Ili uje life group uone kwamba mimi maombi yangu ya kufunga na kuombea na kuombeaga wewe tu. Kuna watu wanasumbua watumishi wa Mungu. Lakini moyo wa Musa, the Bible says there is no man under the earth aliyekuwa meek kama Musa. Down to earth, mtu mpole mwenye kumpenda Bwana. In fact, kule kwenye mwamba wana wa Israeli ndio waliozingua wakamsababisha Musa akamkosea Mungu. Aliutandika mwamba. Haleluya. Anaambiwa maelekezo haya, yeye anaamua kufanya ya kwake kwa hasira. Kajikuta wamemsababisha ashindwe kuingia nini? But Mungu yuko serious sana. Naomba tuendelee. Haleluya. Nao wakapomoka kifudifudi wakasema, E Mungu, Mungu wa roho za wenye mwili wote, je, mtu mmoja atafanya dhambi nawe utaukasirikia mkutano wote? Listen the prayer of Moses. Moses did not pray a lot. He just made a statement ya hoja mbele za Mungu. Ameanguka kifudifudi mbele za Mungu, manake amemuinamia Mungu. Mlangoni pa hema ya kukutania akainama akasujudu. Na Haruni alikuwa ni mjanja, alikuwa Bennett na Musa. Akipiga tunapiga wote. Haleluya. Haniachi. Ndugu, jua namna ya kushikilia mafuta.
Kuna watu wanaonaga, pastor, naomba nikubebe begi, naomba nikubebe begi. Naambia hapana. Pastor leti tu. Kumbe akishika na mimi kama alivyoshika pastor, kama anavyosafiri na ile begi. Ananuiza maneno pale. Haleluya. Musa akainama kifudifudi, akasema maneno machache. Akasema, Mungu, Mungu wa wote wenye mwili. Anasema, in fact anasema Mungu wa roho zote za wenye mwili. The Father of all spirits, God of all spirits. Huwa nalipenda hili andiko kwa sababu wakati mwingine nikiwa naombea mambo yangu, kwa mfano nataka haleluya, mambo mengine ni mazito kuyasema. Haleluya, nimezuiliwa. Nimezuiliwa. Kwa mfano nataka kupandishwa cheo. Namwendea Mungu, namwambia Mungu, wewe ni baba wa roho zote. Hata roho ya bosi wewe ni Mungu. Kwa unaanza kumshughulikia, si ndio baba wa roho? Ashughulike na hiyo roho. Amfinyange. Biblia inasema analegeza viuno vya wafalme. Haleluya. Maana yake naanza kumuomba Mungu, legeza moyo. Aanze kuniona. Haleluya. Tatizo lako unajipiga makeup kawaida, mimi najipiga makeup rohoni. Akiniona bosi anaelewa, yani kama nimpandishe cheo nimpe mshahara, kumbe nimejipiga mapoda katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Bosi akikuona haelewi. Si pa milioni 3. Haelewi. Bwana asifiwe. Musa anawaombea. Ijapokuwa ya kwamba amekasirika. Sasa kumbuka, ndio maana maandiko mazuri sana. Maandiko yanasema hivi, muwe na hasira ila msitende nini? Dhambi. Musa aliujua moyo wa Mungu. Mungu ni mwenye rehema. Mungu ni mwenye huruma. Yaani ndugu, katika watu wote ukiona siku kuna majambazi yamekuja huku, kule kuna wachawi, sijui ule afu kuna Mungu anataka kuadhibu, nenda kwa Mungu. Kimbilia kwa Mungu, maana unaweza ukaomba rehema akaamua akagaili. Lakini wale maadui zako utasikia tu lugha kama afe beki afe kipa. Leo tunashughulika naye. Bwana asifiwe. Musa anawaombea, alafu Mungu anampa maelekezo. Wakati namaliza, haleluya, anampa maelekezo. Akasema hivi, Bwana akasema na Musa na kumwambia, nena na mkutano na kuambia, niko 23. Bwana akasema na Musa na kumwambia, nena na mkutano na kuambia, ondokeni kama donda ndugu. Maandiko yanasema. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hawa, Mungu anasema hawa jitengeni nao, maana hawa ndio kundi waliunda kundi, yaani kile kikundi cha wahuni. Haleluya. Kikundi cha wahuni katikati ya Israel ni hawa Kora, Dathan na Abiramu. Haleluya. Anasema hivi, ondokeni ninyi hapo karibu na maskani ya Dathani na Abiramu na Kora. Basi Musa, mstari wa 25, akainuka na kuwaendea Dathani na Abiramu, na wazee wa Israeli wakaandamana. Haleluya. Wakaandamana. Nasikia kama inakwaruza, nini inakwaruza? Mtanisaidia basi mic nyingine kama hii inacheza kidogo. Haleluya. Anasema hivi, thank you Jesus. Mstari wa 26, akasema na mkutano na kuambia, na wasihi ondokeni penye hema za hawa watu waovu, wala msiguse kitu chao chochote. Nisaidie mic. Haleluya. Anasema hivi, na wasihi Ondokeni penye hema za watu hao waovu, wala msiguse kitu chao chochote, msiangamizwe katika dhambi zao zote. Basi wakaondoka hapo karibu na maskani ya Kora na Dathani na Abiramu pande zote. Nao kina Dathani na Abiramu wakatoka nje wakasimama mlangoni mwa hema zao pamoja na wake zao. Sasa cheki ndugu, ukiharibu kuna watu pia unaweza ukajikuta umedondoka nao. Watu tuna watu nyuma. Hawa watu wameanza chokochoko wenyewe, halafu mwisho wa siku wametengwa wao na wake zao na watoto wao na watoto wa watoto wao. Yaani manake familia kiujumla imekusanywa. Chimbuko la nani? Baba. Bwana asifiwe. Ashukuriwe Mungu kwa sababu ya Kristo. Haleluya. Wengine makosa yametutenga mbali huko. Yaani tumeacha huko. Bwana asifiwe. Makosa ya wazee. Nilikuwa nawaambia, nafikiri ni kwenye darasa wale, wakati ule mkutano Herode anataka kumtoa Bwana Yesu ama Baraba, katika ile desturi ya kumtoa mhalifu mmoja, wale watu wakaulizwa, tuwape nani kati ya Baraba ama Yesu ambaye ni mfalme? Hajafanya mambo, kwa sababu Herode alikuwa amejua kwamba huyu mtu hana makosa. Akawa anatoa basi angalau namna ya kuweza kumpenyeza aokoke na mikono ya hao watu waovu, maana aliona wamemtengenezea zengwe, figisu fulani hivi. Now Biblia inatuambia kwamba wale watu wakasema, tupe Baraba. Yule jamaa akasema, basi kama mnataka hivyo mimi nawapa, lakini damu ya mtu huyu mimi nanawa, iwe juu yenu. Akasema iwe juu yetu na watoto wetu. Wakawaunganisha na watoto wao. Yaani makosa yao wameunganisha na uzao wao. Sasa umeelewa watu? Tatizo ukiwa unafanya dhambi unafikiri uko peke yako, kuna uzao wako unakuangalia. Ndio shida, huwa tunajisahau. Tunajisahau. Haya, ningejua nisingeza nje ya ndoa. Hukujua? Unaathiri familia nzima. Sasa watoto hawajuani. Nilikuwa juzi kijijini kule, kuna baba mmoja ameitisha kikao cha familia, watoto wanakuja wengi, karibia 90, watu hawajawahi kuonana. Huko. Na unakuta watu wameshatumiana text pale. Ha? Kumbe sisteri. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hawa wamejikuta wamekusanywa wao na familia zao. Wakasimama pamoja na wake zao na wana wao na watoto wao wadogo. Musa akasema kwa jambo hili. Now look at the boldness, the audacity of Moses. Moses ana mahusiano na Mungu. Yesu alikuwa na mahusiano na Mungu. Ujasiri wa kuambia mti ni mahusiano na Mungu. Mnakumbuka tulijifunza eh? Uwe na mahusiano na nani? Na Mungu. Cheki mahusiano yanalipa sasa. Anaamua tu kusema. Anasema kwa jambo hili mtajua ya kwamba Bwana amenituma. Haleluya. Bwana amenituma. Mnaweza mkanisaidia tu, nitawasaidia. Kwa jambo hili Bwana amefanyaje? Amenituma. Mtusamee, tuko live, kwa hiyo tunajaribu kuwashirikisha pia ndugu zetu wa mtandaoni waweze kushiriki chakula hiki asubuhi hii. Anasema mtajua kwamba Bwana amenituma ili nifanye kazi hizi zote. Halafu sikiliza maneno yake, kwa kuwa mimi sikuzifanya kwa akili zangu mwenyewe. Mimi sikuweka nini desturi ya kuleta chetezo, ni Mungu alisema. Sikusema tuweke uvumba, ni Mungu alisema. Sikusema Ukoo huu uwe huku. Ni Mungu alisema. Anasema mimi sijafanya kwa akili zangu, mimi napata maelekezo. Haleluya. Anasema hivi, akaendelea, kama watu hawa wakifa kifo cha siku zote, kama watu wote wafavyo, au kama wakipatilizwa kwa mapatilizo ya watu wote, hapo basi Bwana hakunituma mimi. Sasa nikuulize kitu, Musa alikuwa ameagana chochote na Mungu hapo? Walikuwa wamepanga ni namna gani Mungu inabidi afanye mapigo hapo? No. Ni mahusiano ya Musa na Mungu, anajua nikikisema Mungu atakifanya. Haleluya. Mstari wa 30 anasema hapo basi Bwana hakunituma. Mstari wa 29 mwishoni anasema lakini Bwana akiumba kitu kipya. Sema kuumba kitu kipya. Sema kuumba kitu kipya. Na hiyo nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza pamoja na wote walio nao, nao washukia shimoni wali hai. Ndipo mtatambua ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana. Hey, what a statement. Mind you, ardhi ilikuwa haijawahi kufunuka vile. Ndio maana anasema ikiwa leo Mungu ataumba kitu kipya, ikiwa leo Mungu ataumba kitu kipya, anasema hapo ndipo mtathibitisha kwamba mimi nimetumwa na Mungu na sifanyi mambo kwa akili yangu. Haleluya. Oh, watashindana nasi sana, lakini hawatashinda. Bwana asifiwe. Kama Mungu ametutuma Tanzania, Tanzania watasikia habari njema. I'm telling you. I'm telling you. Labda kama tunafanya mambo kwa akili zetu, lakini kama ni Mungu ametuagiza, kusudi la Bwana litathibitika. Haleluya. Kwa akasema nchi ikifunua kinywa chake na kuwameza pamoja na wote walio nao, nao washukie shimoni wali hai, ndipo mtatambua ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana. Basi ilikuwa hapo alipokwisha kusema maneno hayo yote, nchi, sema nchi, iliyokuwa chini yao ikapasuka, nchi ikafunua kinywa chake. Nchi ina kinywa, ndugu zangu, ikafunua kinywa chake na kuwameza na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote. Maandiko yanasema ni jambo la hatari kuanguka katika mikono ya Muumba, Mungu aliye hai. Ni jambo la hatari. It is dreadful. It is deadly to fall into the hands of the Maker. Sikiliza, maandiko yanatuambia kwamba baada ya Musa kulisema jambo lile, ardhi haikuwahi kugawanyika kabla. Yaani ardhi ifunuke hivi, akasema leo Mungu akiumba jambo jipya, na Mungu akawa ameshasikia pale pale. Ndugu, Mungu anataka tufike level ya kuanza kusema vitu kama wana wa Mungu na vitu vinatokea. Nasema vitu vitaanza kutokea, ila mahusiano na Mungu yanahitajika. Ukaribu wako na Mungu ukoje? Musa na Mungu wanajuana. Haleluya. Bwana asifiwe. This is the kind of God whereby anataka kuangamiza watu wote, ila mmoja anapiga magoti, anaomba. Kweli, kwa sababu ya watu wachache, sababu ya mtu mmoja uangamize watu wote. Kweli, kwa sababu ya mtu mmoja ndani ya kanisa, Bwana anayefanya ujinga, ndio kanisa lizuiliwe kuongezeka, watu wazuiliwe kufanikiwa. Alafu Mungu akasikia, akamwambia sasa sikiliza, watenge hawa watu, watenge na huyu na huyu na huyu, wakae na familia zao. Alafu alivyomaliza kusema vile, Biblia inasema ya kwamba Mungu akafunua kinywa, alafu wale watu Wakaanguka mle ndani wakiwa hai. Sasa hii Musa alifanya kuonyesha kwamba yeye amechaguliwa na Mungu. Haleluya. Ndugu, usiogope. Nasema usiogope. Usiogope. Kuna wakati watu wakisimama kinyume na wewe, elewa Mungu ni wa utaratibu. Watu wakisimama na wewe, hakikisha uko kwenye utaratibu wa Mungu. You are in the order of God. You are in the right standing with God. Kiasi kwamba ukisema jambo ukawaambia basi na ijulikane nani anamwamini Mungu. Tuthibitishe neno moja tu, sio mambo mengi. Huyu ndiye Mungu ambaye tunamuona hata Agano la Kale anafanya. Mungu ambaye tunaona kwa Bwana wetu Yesu Kristo alifanya kwa mti. Lakini Mungu hapa kuna kitu anakizungumza kwa habari ya kuheshimu mamlaka, kuheshimu nafasi ya watu ambao wamewekwa na Mungu. Don't talk bad. Maandiko yanasema usimseme mfalme chumbani sirini, usije upepo ukapeleka habari za mmenong'ona kuhusiana, halafu kampelekea taarifa. Bwana asifiwe. Kuna watu wanasimama kinyume na viongozi, kuna watu wanasimama na watu humu kinyume na mchungaji. They talk, they talk, wanatengeneza vigenge, wanatengeneza vikundi fulani hivi, halafu wanajikuta neno hili linaenda linatapakaa, linatapakaa, linatapakaa. Lengo ni kuharibu huduma. Ole wake asimamaye kinyume na mtumishi wa Mungu. Haleluya. Maandiko yanasema hivi, nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza na watu wa nyumba zao zote na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote, hadi vyombo viliunganishwa. Haleluya. Basi wao na wote waliokuwa nao wakashukia shimoni wali hai, nayo nchi ikawafunika wakaangamia kutoka mle mkutanoni. Nao Israeli wote waliokuwa kando kando yao, walikuwa wamesimama kando kando yao majamaa, wakasemaje? Ndugu, tukimbie. Wakakimbia kwa ajili ya kilio chao, kwa kuwa walisema nchi isije ikatumeza na sisi. Kisha moto, wakati wanakimbia, Biblia inasema hivi, moto ukashuka ukatoka kwa Bwana ukawateketeza hao watu 250 waliofukiza uvumba. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa wamechukua vyetezo wanafukiza uvumba walikuwa 250, kile kikundi cha wale watu. Kumbuka watu walioteketezwa na moto ni watu wakuu wenye sifa. God does not care. He is the giver of gifts to men. Yeye ndiye anayewapa watu vipawa, anayewapa watu uwezo, anayewapa watu talanta, elimu. Yeye ndio amekuneemesha. Lakini ukisimama kinyume na yeye, umeingia kwenye mikono hatari sana. Wana wa Mungu tuliookoka tunafuata njia ya Musa. Kama alivyokuwa mpole akimtumikia Mungu, sisi pia tunapaswa kuwaheshimu ambao Mungu amewaweka kwenye nafasi ya kutuongoza na mamlaka. Sema haleluya. Mwambie jirani yako unaelewa? Mwambie unaelewa? Unamuelewa Kora, Abiramu na Dathani walichotendewa? Alafu mwambie chunga sana. Haleluya. Cheki maandiko yanasema hivi, Mungu hakuwaacha wale 250, moto ukashuka ukawalamba wote. Now, angalia wanadamu tulivyo. Wamemuona Mungu amefanya, Musa amethibitisha. Umeona? Na baada ya hapo Mungu akatoa nini? Maelekezo. Amtafute Eleazari mwana wa Haruni, akampa maelekezo pale machache ni na nini. Alafu baadaye nenda mstari wa 41, kesho yake siku ngapi? Siku ya pili yake. Wanadamu wana tabia ya kusahau sana. Sio wiki, kesho. Mkutano wote wa wana wa Israeli wakamnungunikia tena Musa. Ndugu, kuna watu hata Mungu afanye vipi bado watarudi na manunguniko.
Sikio la kufa Waswahili wanasema ndo hili hapa. Liangalie sasa. Wakamnungunikia nani? Musa na Haruni, wakisema, yani wameona Mungu amewathibitisha. Sasa ikumbukwe kwa wale ambao hamuelewi, kwenye hema ile, hema ya kukutania, utukufu wa Mungu ulikuwa ukionekana, kila mmoja anauona, unashuka kama wingu, utukufu unaonekana. Kwa hiyo wameona kabisa utukufu pale, ardhi imefunguka, watu wamemezwa. Alafu cheki, wakaanza kumnungunikia tena Musa na Haruni, wanasema ninyi mmewaua watu wa Bwana. Wale wale watu walikuwa wanasema kwamba wote sisi hapa ni watakatifu, wote sisi ni watu wa Bwana. Kwa nini nyinyi kujitukuza na kujiinua? Wanasema nyinyi ndio mmewaua. Haruni na Musa, nyinyi viongozi, nyinyi ndio mmewaua. Basi ilikuwa hapo huo mkutano ulipokuwa umekutanika tena kinyume cha Musa na kinyume cha Haruni, wakaangalia upande wa hema ya kukutania. Sema ghafla, sema ghafla. Kuna nyakati huhitaji kujitetea, kuna wakati Mungu anajitokeza mwenyewe kukutetea. Nasema kuna wakati huhitaji kujitetea, kuna wakati tu anajitokeza mwenyewe anakutetea. Ghafla upande ule wa hema wakaona wingu limeshuka. What are you talking about? Mahusiano na Mungu. Wewe unapambana na mimi, ila ghafla utukufu unajitokeza kunitetea. Haleluya. Wamekupangia ajali, ghafla utukufu unakulinda. Yaani ghafla tu utukufu umekutoatoaje? Utukufu umetokea. Mwambie jirani yako utukufu. Tazama, hilo wingu likafunika hema na utukufu wa Bwana ukaonekana. Na Musa na Haruni wakaenda hapo tena mbele ya hema ya kukutania, naye Bwana akanena na Musa. Angalia, Bwana ananena na nani? Ananena na Musa. Musa anapeleka taarifa, hawa watu wanasikiliza. Yaani Mungu ameongea na Musa, waambie walete vyetezo. Wanaenda wanasikiliza, wanapeleka vyetezo. Hapa tena wamemnungunikia. Mungu anasema na Musa, anawaambia watu sikiliza. Naye Bwana akanena na Musa na kumwambia, ondokeni kati ya mkutano ili niwaangamize mara moja. Hii ni mara ya pili Mungu anasema anataka kuangamiza. Unajua nini? Hiki kizazi kilikuwa ni watu wenye vichwa vigumu, shingo ngumu, kama wengine wetu hapa. Yaani Mungu atakutendea leo, lakini bado tu utavunjika. Ashupazaye shingo yake atafanyaje? Anasema ili niwaangamize. Halafu cheki tena Musa, moyo wa kiongozi, moyo wa kiongozi mwenye kujali watu, ukapomoka mbele za Bwana kifudifudi pale. Musa akamwambia Haruni, kwa sababu Haruni ameshakwisha kupewa maelekezo huku nyuma, ile mistari tuliyotoka kuisoma pale, tulioiluka, anajua nini cha kufanya. Akamwambia hivi, Haruni sikiliza, Haruni sikiliza, shika chetezo chako ukatie moto ndani yake, halafu fanya nini? Moto wa madhabahuni. Anasema kisha utie na uvumba juu ya moto, ukakichukue haraka uende nacho katika huo mkutano, ukawafanyie upatanisho. Sema upatanisho. Kwa kuwa ghadhabu zimetoka kwa Bwana. Hiyo tauni imeanza. Mungu aliposhuka na utukufu, kwa sababu walikuwa wamemnungunikia Musa na Haruni, tauni ikaanza kutembea. Tauni maana yake walikuwa wanakufa mmoja baada ya mwingine kwenye ule mkutano. Musa anamwambia fanya hima, fanya hima Haruni, maana ghadhabu ya Mungu ni hatari. Pasipo kuwepo na upatanisho hakuna atakayeokoka. Maandiko yanasema Mungu ni mmoja tu, na mpatanishi wa Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo. Kama alivyosimama Haruni kuwapatanisha watu hao wasije kuangamia, Yesu amesimama kama upatanisho kwetu, ili tusije tukaangamia na ghadhabu ya Mungu. Watu wa Mungu, sisi tuliokoka, ghadhabu ya Mungu tumeepushwa nayo mbali, lakini Mungu anapenda tujifunze misingi ya kwake, kanuni za kwake. Cheki Haruni, Biblia inasema basi Haruni akashika chetezo kama Musa alivyonena, akapiga mbio, akaenda katikati ya mkutano, na tazama tauni ilikuwa imeanza kati ya watu, akatia uvumba juu ya moto, na kufanya upatanisho kwa ajili ya hao watu, akasimama kati ya hao waliokufa na hao waliokuwa wakali hai, tauni ikazuiwa. Sasa nikuulize, amezuia tauni, lakini wangapi wameshadondoka kabla ya hapo kwa sababu ya manunguniko? Biblia inasema watu 14,700. Toa watu 250, maanake ni zaidi ya wale ambao walikuwa wameanguka mara ya kwanza. Kwa nini? Mungu anapokuonya, Mungu anapokukataza mara ya kwanza usimsikie. Mara ya pili akipita, anapita spidi. Bwana asifiwe. Atukuzwe Mungu kwa sababu tunaye mpatanishi wetu anayetupatanisha na Mungu, kiasi kwamba hata kama wakati mwingine tumemkosea Mungu, Yesu yuko pembeni na Mungu, anamwambia Mungu, kumbuka damu ya agano, huyu mtu asiangamie, huyu mtu apone. Lakini kwa kuwa Baba ni Baba wa rehema, akiona damu anakusamehe, anakuacha, anakuhurumia. Mungu ni Mungu wa utaratibu. Fuata utaratibu. Haleluya. Kuna watu Mungu akiwapa nafasi ya kukuongoza, kuna watu Mungu akiwapa nafasi ya kusimamia, waheshimu, maana Mungu ni Mungu wa utaratibu. Usivunje utaratibu. Usiwe na makundi ndani ya kanisa. Usiwafuate watu ambao Mungu hajawateua. Utajikuta umekusanywa wewe na wao na familia yako imeungwa humo humo. Unajikuta mbona mambo hayaendi, mbona sifanikiwi? Kumbe kuna wakati ulisimama kusema, oh, miujiza hii ni feki. Haleluya. Nimepita humo eh? Mimi sijasema kupuliza dada. Haleluya. Unashabikia vitu ambavyo huvijui. Unawasema watu ambao ni wateule wa Mungu. Unajikuta umekusanywa kwenye kundi moja. Kumbuka umati, yani haijalishi taifa, haijalishi watu wote TikTok wako kinyume na Masanyiwa. Kama Mungu amemwita atabaki na Masanyiwa. Haijalishi watu wote Instagram, hata wa comment ma comment ya matusi, kama Mungu amekuita ufanye hicho unachokifanya, endelea kukifanya, maana Mungu atasimama na wewe. Utukufu wake utaonekana, naye atakusimamisha na kukuthibitisha. Bwana asifiwe sana. Naomba tusimame. Haleluya. Tunatamani kumfahamu Mungu zaidi kwa kuwa ni Mungu wa utaratibu. Nimekupa neno hili ili ya kwamba uende nyumbani ukatafakari. Ni kitu gani Mungu anasema na wewe? Ni nini kinaendelea ndani ya kanisa? Ni nini kinaendelea kwenye maisha yako? Ni watu gani una tabia kuwasema? Kama ni watumishi wa Mungu, usiwaseme. Ndugu, wakati mwingine watu wanaweza wakawa ni kweli wanaongea vitu ambavyo vina make sense, vina point ndani yake. Je, wanazungumza cha Bwana? Au ni kwa sababu tu ni kitu ambacho kinaonekana kina point machoni pa wanadamu? Kumbuka, hekima ya wanadamu ni upuuzi mbele za Mungu, ni upumbavu mbele za Mungu. Mahali ambapo, yani Biblia inasema hivi, upumbavu wa Mungu ndio hekima yako, ndio hekima ya mwanadamu. Yani Mungu anapoonekana kwamba hili ni kama jambo halieleweki, wewe ndio hekima. Bwana asifiwe. Nataka uingie katika kilindi cha moyo wako. Kama kuna mahali umeenda kinyume na amri ya Mungu, amri sasa kumbuka, ninaposema amri ziko hivi, kuna mamlaka kuu tatu zisizoweza kupingwa. Kwa faida ya wengine ambao hamsomi SMC, inabidi ujifunze SMC. Kama uko hapa na hujasoma SMC, ingia kwenye SMC. Tunafanya kwa ajili yako. Mamlaka ya kwanza ni mamlaka kuu ya Mungu, haipingwi. Haipingwi. Mamlaka ya pili ni mamlaka ya neno, the word of God, truth, kweli ya Mungu.
Mamlaka ya tatu ni mamlaka ya dhamiri, your conscience. Kwa hiyo hizi tatu hazitakiwi kukiukwa, hatuwezi kuzihoji, ila mamlaka zingine za wanadamu za nini tunaweza tukazihoji, ila tumeambiwa tuziheshimu. Bwana asifiwe. Lakini linapokuja swala la utumishi katika nyumba ya Mungu, anayechagua watumishi ni Mungu, si mwanadamu. Kwa hiyo usihoji kazi ya Mungu, kwa nini amemchagua OSP akati mimi nimemzidi elimu? Kwa nini amemchagua OSP akati mimi nimemzidi mwili? Kwa nini amemchagua Pastor Jessica akati mimi nimemzidi hata kisomo? God has chosen people kwa sababu ya uradhi wa mapenzi yake. Funika macho yako, alafu nitamwomba Roho Mtakatifu akukumbushe kama kuna eneo lolote ambalo unaona ya kwamba ulimkosa Mungu kwa kushiriki, aidha ulishirikishwa na watu, maneno ya watu yalivuma yalivuma, ukayachukua ukayabeba. Tengwa mbali na hayo mambo. Mungu ana namna yake ya kufanya kazi. Mtakatifu wa mbingu na nchi, wewe ambaye ni mwema, ni mwaminifu, ni mkuu, ni mweza, tunayaona matendo yako, kazi yako katika maandiko matakatifu. Tunaona Agano la Kale, tumejifunza na kuona jinsi ambavyo mkutano uliinuka kinyume na mtumishi wako Musa na Haruni, nawe Bwana ulisimama kuwatetea. Mungu wa mbingu na nchi, kusanyiko zima lilienda against, lilisimama kinyume, lakini Mungu hukusita kuweza kuangamiza watu wote kwa sababu ya kumuhifadhi na kuthibitisha utumishi ambao Mungu umeweka kwenye maisha ya Musa na Haruni. Lakini pia kwa sababu wewe ni Mungu wa rehema, pale ambapo Musa alijinyenyekeza kwako na kukuomba, ulisikia ukaponya na mkutano pia, isipokuwa wale wachache ambao uovu ulikuwa juu yao. Basi ee Bwana, kwa vile uliwahurumia watu wale, na hata baadaye walivyonung'unika tena, Haruni alisimama kama mpatanishi akazuia tauni, e Bwana, isiendelee kuwala watu. Mfalme wa mbingu na nchi, ninaomba mbele zako kama kuhani, ninaomba mbele zako kama mtumishi ambaye Mungu umeniweka kwenye zamu katika nyakati hizi ndani, e Bwana, ya jiji la Dar es Salaam na ndani ya taifa langu la Tanzania. Ninaomba rehema, e Mfalme, juu ya yote ambayo kanisa, e Bwana, tumeyanena, yaliyo mabaya, yaliyo maovu, yaliyo maasi, e Bwana, kinyume na watumishi, kinyume na viongozi, e Bwana, kinyume na wale ambao umewaweka kwenye mamlaka. Mungu wa mbingu na nchi, tuhurumie, kwa kuwa ni Mungu mwenye huruma. Ninakushukuru kwa kuwa maandiko yananiambia mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mwanadamu mmoja tu, Yesu Kristo. Asante kwa kuwa kupitia damu ya agano iliyomwagika pale msalabani sisi tumepatanishwa na wewe. Kwa hiyo ghadhabu imepita mbali nasi. Baba, tuhurumie. Wakati mwingine tumeingia katika consequence, e Bwana, ya vitu ambavyo tumevifanya, maamuzi ambayo tulichukua, maneno tuliyoongea, watu mfalme tulioshirikiana nao walitusababisha tukaingia katika hatari, tukaingia katika mkwamo, tukaingia katika, e Bwana, kuzuiliwa kimaendeleo. Heavenly Father, I pray for your mercy, I pray for your grace in the mighty name of Jesus. Rehemu kanisa lako, rehemu watoto wako, uwasaidie e Bwana, utusaidie sote kwa pamoja. Na kama kuna chochote ambacho kilikuwa kinaendelea kwa sababu ya kikundi cha watu wachache ndani ya kanisa hili, e Mfalme, ninaomba kikapate kuzuiliwa, ili Bwana kila ambacho umekinena, kwa kuwa umetuita e Bwana ndani ya jiji hili la Dar es Salaam, Mungu wa mbingu na nchi, ninaomba ukatusaidie ili Mfalme kanisa likaendelee kusimama, tukafanye kila ambacho Bwana umetuitia kukifanya. Tutangaze habari njema, tutangaze habari za wokovu, tutangaze habari ya mwaka wako uliokubaliwa, e Mfalme.
In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, I pray for grace. I pray for grace. I pray for mercy. In the mighty name of Jesus. Asante Baba kwa kuwa umenisikia. Na asante Mungu kwa kuwa umetujibu wakati huu na muda huu. We bless you, Lord. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Wakati huu kama umekuja kanisani na haujampa, ndio namaliza hivyo. Hallelujah. Kila ujumbe una maelekezo yake. Kuna jumbe unaweza ukasema pastor kipindi fulani hivi alikuwa anaombea watu, sasa hivi aombee. Kila ujumbe una maelekezo yake. Hallelujah. Na Ijumaa hii sasa, hallelujah. Ijumaa hii kwa wale ambao wanataka kuombewa, wale ambao wanataka kuwekewa mikono, nitakuwa na ibada maalum hapa. Hallelujah. Kama una mambo yako, maana mara nyingi tumekuwa tunashindwa kuhudumia watu ndani ya ibada kwa sababu ya muda ni kidogo unabana. So Ijumaa tutakuwa hapa na nitakuwa hapa maalum kwa ajili ya kuweza kulay hands upon the people. Bwana asifiwe. Neema ipo. Kama una changamoto, una shida yote, come let's pray. Hallelujah. Na kwa kusema hivyo, kama kuna mtu amekuja ndani ya kanisa na haujampa Kristo maisha yako, haujapatanishwa na Mungu, haujaokoka, naomba nikupe nafasi hii, maana itakuwa ni bure kama tutakuwa tunahubiri alafu utakuwa unakuja kila siku na haujampa Kristo maisha yako. Funika macho yako kama nataka nione mtu kama huyu yupo aweze kuinua mkono wake. Usione aibu wakati watu wamefunika. Come, come forward, come forward, come forward, come forward, come forward. Asante, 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 asante. Ninaposema funika macho, namaanisha funika macho. Msaidie na mwenzako ili aweze kuja mbele. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Mmechagua fungu jema kuja hapa mbele. Maombi haya mtakayofanya ni maombi ya wokovu, ni maombi ya toba. When you're born again, you're born again. Sawa? Ukimkosa Mungu unarejea tu nyumbani. Sawa? Salvation happens once. Ila mchakato wa kukua na kubadilika ni mwendelevu. Hallelujah. Na sisi wengine ambao tuko huko, naomba tuungane pamoja nao. Naomba mfunike macho yenu, mnaweza mkainua mikono juu mbinguni, ishara ya kusurrender mbele za Mungu, na mtarudia maombi haya. Na sisi wengine ambao tuko huko tunaweza tukarudia pia kwa ajili ya kuweza kuwapa nguvu ndugu zetu waliofanya maamuzi ya kusogea.